Mashemshem mashemshem mashemshem. Wanafiki.
Adabu mbovu. Adabu mbovu ni kuto kuheshimu wakubwa, kuona kwamba wewe kwenye ulimwengu umemaliza na bado hujamaliza, wewe ni mdogo. Unaona sasa? Haya, mimi nikiongea naonekana mie shemeji sina haki, sistahili. Je, hii ni sawa? Ulichofanya ni sawa? Chumba kilishapangishwa, wewe unakuja unampangisha mtu mwingine.
Kile chumba cha nani?
Cha nani?
Eh.
Cha kwake.
Cha kwako.
Sasa kama cha kwangu wewe unacholalamika ni kitu gani kwangu? Ni kwenye chumba changu.
Kupangisha mara mbili mbili katika
Wewe cha kwako kile chumba kinakuhusu kile chumba?
akinihusu.
Yaani itaonekana kama utapeli.
Sikiliza bwana. Kile chumba changu mimi. Alafu wewe blaza kwenye hayo mazingira kwamba kusema kile chumba, oya mchiziboti nagwa chumba chako, baridi bwana mimi nimepangisha makolo angekuja kwangu, si ndio? Lakini dakika za mwisho wewe blaza umeleta utemi, umeona huyu kidega tu mtoto mdogo, umechukua chumba umepangisha. Okay, mwenye geto langu nimerudi. Wewe unachotaka kuongea unaongea kitu gani? Nani ambaye akaenda long kwenye hayo mazingira? Tuongee wewe hapo mlamu.
Usiguse mwili bwana wewe.
Sasa si ndio kushirikisha bali yangu.
Sasa mpaka tuongee wewe hapo.
Sasa wewe sasa unataka shari.
Sitaki shari, hasa shari kwenye kitu hata hakinihusu.
Sasa unanisukumaje kama hivyo?
Jambo litusifikie kwenye kugombana.
Unanisukumaje kama hivyo? Sasa unanisukumaje kama hivyo?
Hata vitu havinihusu pia tusukumane. Haya, mimi hicho chumba kinanihusu nini?
Mimi iko chumba wewe kama kinakuhusu. Kwa nini unaongelea iko chumba? Kinakuhusu.
Mdomo tu, kwa sababu mimi ni kama kiranja hapa.
Yaani ndugu yangu, wewe usikubali. Yaani wale unataka kukuingiza kingi, unataka kuingiza mjini. Sasa na wewe utikivudevela, Mungu ni mtume. Utaona umetulia nje ya reli.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Tola. Mimi unavyoniona hivi, mimi sio kwamba sina akili, nina akili timamu, alafu mimi mtoto wa mjini. Mimi downtown kitambo, mimi nimezaliwa Kariakoo. Sijui umeelewa? Sasa mazingira ya Bonyokwa waje uniletee mtu wetu kwa sababu umejenga Bonyokwa. We!
Wewe akili unazo la sawa, lakini wewe hujazaliwa Kariakoo, wewe unazaliwa hospitali. Sikiliza nikupange. Sisi tumeelewana? Mimi yule najua vizuri. Yaani nzanza utumbuo saa. Sasa wewe utivyo kabla devela wewe ukakubali kusikiza maneno yake, mwisho wa siku pa utaondoka kweli. Sasa cha msingi wewe inibidi nikupeleke kwa mwenyekiti. Yaani utivyoenda kwa mwenyekiti pale, hiyo ndio serikali. Unaenda pale unaenda kunishtakia.
Yaani wewe unavyonishauri mimi niende kwa mwenyekiti, si ndio? Au wewe unipeleke?
Sasa nikuulize kitu ndugu yangu. Kwani wewe umetoa shilingi ngapi?
Yaani mchongo ulivyokuwa, yule bwana mimi tulikutana tu katika timing nilikuwa na dalali. Sijui umeelewa? Akanielekeza akaniambia bwana mimi nyumbani pale kuna apartment sijui na nini, ukifika pale mimi nakupa chumba, yani wewe unakuja na nguo zako tu. Sijui umeelewa? Nilipofika hapo kweli mimi nikabidi nimlipe 150,000.
Ntume.
Kwa ajili ya hiyo nakaa miezi mitatu. Na shida yangu mimi nikae miezi mitatu kwa sababu mwezi baada nikimaliza miezi mitatu nina safari ya kwenda Uturuki kwenda kutengeneza sauti.
Kitu ulichokifanya wakiuana, tunaitwa wote polisi.
Hilo ni kweli.
Wote tunaenda mahakamani na wote tutashtakiwa. Kwa hiyo lazima tuutoe huu uchafu hapa. Sasa basi, mimi ninachokiona, wewe urudishe hela ya watu. Yule kijana abakie pale na mke wake. Usijitietie usela usela wako wa maereni ukataka kila mtu kumtawala. Hiyo nakuamrisha.
Sikiliza, wewe utabaki kuwa mlamu tu kwenye mjengo, alafu mazingira hiki chumba sijui cha kwangu, hiki chumba cha blaza. Wewe una mamlaka yote, mamlaka yako kule juu na mchumba wako kule. Mkae mshikane shikane nywele baridi tinta, lakini sio kuingia katika mazingira yangu. Wewe kuhusu mazingira hivi vyumba. Chekecha ubongo.
Na wewe usiniambie chake cha ubongo wewe.
Sasa msigombane.
Subiri baharia.
Usiniambie janja.
Huyu inabidi aondoke.
Sasa sikiliza. Wewe 150 sasa hivi likawa hela nyingi sana. Wewe si unajua lini vikiwaka livika wakali. Inifika wakati mtu unatembea unasikia harufu ya mishikaki. Ulivyokichunguza kumbe mwili wako unichomeka na jua. Alafu leo hii mtu uniminyana ulipata 150 unilipa kodi ya miezi mitatu. Unikaa wiki mbili unataka kuondosha. Unikubali vipi?
Sio kama nimekubali, bado nakaza. Mimi kazo ile ile nginglinga.
Sasa wewe kaza. Na kukaza mimi nakupa ushauri. Kwa mwenyekiti. Mwenyekiti yes ndio alikuwa mtu wa serikalini. Kama alikuwa mtu wa serikalini, utivyo kafika kwa mwenyekiti pale. Pale unaenda kulalama pale. Itivuzikana wewe lia. Maana 150 ai mtume we nyingi.
Wewe unajua mwanzo nilikuwa nakuangalia wewe bwana Tola, nikawa nasema hivi kuna Makonde mwenye akili timamu. Lakini unaonekana una akili, unajitambua. Hilo swala la mwenyekiti unanishauri hilo.
Sasa kitu kingine. Sijui tumeelewana. Hiyo 150 hiyo. Utaipa kwenda kule, maana wewe si lika waki yako. Kama hela ile lika waki yako, watikupa 150 na kupa kitu kingine cha kujiongeza.
Mimi pale niko naishi nsela tu, bachela tu pale. Sijui tumeelewana?
Pale wewe.
Ehe. Hiyo 150 hiyo. Utipo kuipata, wewe nipe tu mimi. Alafu mimi pale wewe nitikustahi, utikaa kwangu wewe. Si miezi mitatu.
Yaani unataka kuniona mimi bongozozo. Yaani mimi nikupe 150 alafu mimi.
Wewe bwana ni ngumu sana kuelewa. Wewe utipo kunipa mimi 150. Si unanipa 150? Alafu mimi pale nilipi kikasi nikawa naishi msela, niliko ubachela, sina mke, sina mchumba. Si tumeelewana? Mimi nakupa sitara pale. Unakaa pale wewe, unilala, ukitoka hapo asubuhi unafanya pilika zako, unakuja unalala. Akijaribika kitu hiyo 150 unanipa mimi.
Hapo sasa ndio nimekuelewa. Kwa hiyo kwa swala hilo kama uji na mgonjwa
Aliruka ngumu kunielewa tu. Jambo jepesi limekwisha hilo.
basi hilo hamna neno, limeisha ndugu yangu, kwa sababu mimi mwenyewe huwa najua kujiongeza. Kwa sababu umetumia hiyo akili. Sasa hapa cha msingi tuende tu kwa mwenyekiti moja kwa moja.
Mimi nikusindikiza.
Sasa mimi kwa mwenyekiti napajua.
Mimi tena nilivyo kupenda shobodundo. Wewe twende cha msingi 150 utipo kuipata.
Mimi kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Wale wananiona mimi yani wananichukulia poa poa, wananiona mimi mnyonge. Yule last unamwona yule aliyejichora chora sijui mapiko yule. Ana sijui nini, anajifanya South Africa. Mimi nimetembea kuliko hata yeye.
Sasa pale kuna watu wawili ndio walikuwa watata. Huyu nilivyosema last huyo. Wewe usione mimi picha la nodi ya jini yule. Yule predator yule.
Yeah.
Ndio alikifanana na yule rasta yule. Roho yake mbaya kweli kweli. Kuna mwingine naye alikuwa nene nene kama kiroba cha mchele yule.
Yule sijui Mpemba sijui Mzanzibari yule.
Ama hao hao. Hao sasa hao mimi mwenyewe misanda. Wanikita kuliko kunihamisha pale kama nyinyi hamnihamishe, mimi natumia hela zangu. Unifanya uchafu katika nyumba hii. Wewe, kwani mimi naishi bure humu? Kama mnataka kuwapangisha watu majoka kibisa, tujue kabisa mnataka kupangisha humu majoka kibisa. Lakini mimi mwanaume nina nguvu zangu kabisa, mtoto wa Kimakonde, mjukuu nze tingilitipu. Unasemaje wewe?
Yaani wewe una tofauti na ule ndugu yako Mmakonde kweli yule Harmonize anayofanya Harmonize na wewe unaonekana tabia yako ndio ile ile.
Nakubali misomisondo.
Unakamata unatuza unabetua unafinya unaweka. Hivyo ndio inavyotakiwa.
Misomisondo mikote. Twende kwa mwenyekiti.
Umo umo. Hamna tabu. Na wale wakija kuleta shida nitakuja kuwaonyesha mimi kwamba ndugu yangu nilivyoenda Cuba sikwenda kufanya masiala, nilienda kusomea ukomando.
Lofa.
Nitawaonyesha.
Komando kipenzi.
Kwani wewe unanionaje?
Nakubali.
Yeye mwenyewe si unamsikia wewe zombie wewe.
Haujui na masimba na masimba dagot.
Hey, sasa hichi chumba kinakuhusu?
Mwamu, mlamu, msifikie kugombana.
Wewe, yaani wapo mimi sitaki anipande kichwani ndo sitaki.
Sasa wewe hiki chumba vinakuhusu?
Sawa, vinihusu.
Ishia kule basi.
Sasa
Sawa.
Hii vipi?
Usiseme chekecha huko mwenyewe.
Haya, nenda kabasa ya baridi ya tinta. Haya haya, tukupambe haya tukupambe.
shemeji yetu kama mume wetu
Mimi mumeo.
Haya, oya haya, baharia huyo, baharia huyo, baharia basi chekecha basi hivi.
Mume wenu mimi bana.
Haya baridi. Haya.
Ndo naenda.
utamwamba.
Sio mwamba ni shemeji yenu.
Wewe nini wewe? Wewe na tumbo.
Upepo tu,
Yaani niko hapa kwa miuno yangu.
upepo tu huo hautufaidi sote, tunafaidi mtu mmoja.
Pepo ndo hicho kilichoniweka.
Sikiliza, sikiliza. Watu kama hao usiwape madaraka siku nyingine. Mtu kama huyo hapo unakuja siku unamkuta huko mwenyewe unamkinda jiwe la kichwa unaua ujue.
Hiyo imepita, hiyo imepita ndugu yangu.
Madharau haya. So imepita wewe ndo unamweka weka ule tumbo kubwa anakaa ndani anakula mchele anakula kila kitu. Alafu unachukulia poa, utaumizana.
Basi asituambie chanzo dada yetu naye kanogewa sana, dada kanogewa.
So chanzo dada yetu. Ongea naye huyo sisteri. Nogewa.
Mdogo wangu,
Abe,
shemeji yangu,
Naam.
kwa kuwa mume wangu kafika, ili swala limeisha kabisa, pasi na shaka. Yaani ondoa hofu kabisa, mdogo wangu, usiwe na makasiriko. Najua hata ingekuwa mimi binafsi nisingekubali. Yaani nimetoka nyumbani, najua nakuja kwa mume wangu kukaa mimi na mume wangu, alafu nakuta familia. Sio kweli. Ila tu ukweli ushaujua, cha umuhimu wewe sahau yaliyopita, anza maisha na mwenzio vizuri tu.
nimekuelewa, lakini yani kuja unakutana na vitu vya ajabu kanitoa mbali. Yaani Kamgisha kanikwaza sana dadangu.
Amna, usiseme hivyo. Ni kawaida. Hii ni mitihani mojawapo Mwenyezi Mungu aliyokupa. Ndoa ina mitihani, ila yote tisa kumi. Unaona hapa tunavyoishi nyumbani, hii nyumba yetu na ile pia nyumba yetu. Mimi na ndugu hawa wawili, na kakaangu Haji na kakaangu anaitwa nani ujue? Anaitwa Ngomanago. Sasa wewe Ngomanago alikuwa South Africa. Kaka Haji kwenye hivi vyumba tumechaguana, kila mtu hapa anachukua lake ya kodi. Kaka Haji alipangisha chumba, iko chumba alichopangisha cha kakaangu Ngomanago. Kwa hiyo naye alipotoka tu huko South akamchukua mpangaji wake kapangisha chumba iko iko ambacho iko chumba ndo alipangishwa mumeo. Kwa hiyo kuwa na amani mpenzi wangu, sawa? Karibu mdogo wangu.
Asante, shakaribia.
Alafu una tabia mbaya wewe. Yaani shemeji unaoa, unashinda hata kuniambia bwana mama mtu mimi naoa. Yaani kwa hiyo umeninyima ubwabwa, umeninyima nisimuone mdogo wangu alivyodamshi siku hiyo na hisi alipendeza na karangi kake.
Mi kwanza shemeji yangu ni kushukuru kwa sababu ya hiki ambacho umemuelezea hapa. Kwa ufupi mke wangu nadhani umeelewa pia. Lakini kitu kingine mimi naomba unisamehe. Ni mambo tu yalikuwa ni mengi sana kiasi kwamba kuna baadhi hata ya ndugu zangu hawakujua hili swala. Kwa hiyo naomba unisamehe shemeji yangu, na uzuri mimi nisharudi hapa. Mbona utakula vizuri? Kingine ninachokiomba, huyu ni mdogo wako. Najua kuna vitu vingi sana ambavyo havijui kuhusu ndoa, kuhusu maisha, na maisha yetu ya mtaani huku tunakoishi. Naomba uwe mwalimu mzuri kwake.
Shemeji hata usijali, najua umenipa jukumu zito lakini nitalibeba. Kwa sababu ni mwanamke mwenzangu, hilo limefika.
Sawa, na mimi nishafika hapa. Jiandae kula masotojo.
Mashimshim na wanaweza kusambaratisha familia kama ukilegeza.
The bad number.
Ningekuwa na roho ngumu, shemeji sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua. Shemeji jinga, shemeji bwege, sijui umelipendea nini. Shemeji akili zake kama kitopu na donyi.